Kuona matukio, lakini mimi kumuona Goliath sishtuki, maana nilijua anaishi hivi. Ile neema kumshindia ndio inamficha kwa watu wasijue. Baada ya kuondoa mkono, kila mtu anaanza kujua, huyu yuko hivi. Nimeeleweka? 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 Kuna watu mko hapa, neema imekufikia, ila kuna tabia unayo, sio kwamba tujui. Wengine ni wazinzi tu kawaida, mpo. Wengine wachawi, mpo. Sio kwamba sijui, najua. Ila kuna pale, angalia ile box. Kote tunapotembea na wewe, tunakufundisha ili uachie. Naweza kukuvuta karibu ili udondoshe ulipovisha. Lakini ikifika pale wewe unavaa sura nyingine. Pale sitembei na uchungaji tena. Huku unaweza kuchukuliana, pale hatuchukuliana. Kuna mkono kama eneo. Najua kabisa huyu ana vibweta, huyu ana vipele, huyu usiku anaruka, najua. Lakini hapa nikianza kufunua hapa, na watu utakataa kutajia macho. Maana sisi tunatafsiri roho. Mungu akamwambia Samuel, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mimi natazama utu wa ndani, sitazami mwili. Kanisa halionyeshi mwili. Kanisa linajengwa kuanzia roho. Miaka 3 ijayo tunapokaa na nguvu za giza zinazidi kujenga mizizi, mizizi kukomaa, kung'oa kwa gharama. Usiku Mungu akawa ananionyesha kitu kimoja kwamba kuna mti ulikuwa umeanguka. Watu wakawa wanalaumu sana kuhusu ule mti kwa nini umeanguka. Mmoja akaja kutafsiri akasema, sikiliza, mchungaji ameamua kukata huo mti, ndio unaosababisha kreki hizo kwenye nyumba. Mizizi yake ndio inafanya kreki mti uwafaa sana kwa kimvuli, lakini mizizi yake inaleta uharibifu. Kwa lugha ya rohoni, maana yake mtu anaweza kuwa ana mwema kwa watu, lakini alichokinena kinaleta kufa kwenye mioyo ya watu. Kwa wale watu wakawa wanashangaa, ndio maana tunapasuka sasa, yaani hapo mtajenga, mtumie sementi kali, mtumie bloko, mtumie tofali za kuchoma, mtumie nondo, hamtaweza kuzuia ile mizizi kufanya kreki. Maana ndio inayosababisha kreki kwenye nyumba na ubovu kwenye nyumba. Kwa nataka nichukue, tunaposema kaka, ni mwezi wa kuvuka kwenda ng'ambo. Kuna vitu vingi kizaa katika ulimwengu. Mimi namwamini Mungu aliyeniita na hajawahi nidanganya, na ni mwaminifu, lakini ana gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ana gharama. Kuna mwimbaji mmoja, nilikuwa ushuhuda huu, nilikuwa nasikiliza mpaka nikakata tamaa juzi. Nasema sasa waimbaji sasa hizi waweke kando. Dada ambaye anatikisa hivi, yaani kwa Tanzania na jina kubwa, ni mwimbaji mzuri, kimsikiliza ni kama mtu wa rohoni. Mwezi uliopita mama mmoja walialikwa kwangu,